Usifanye mambo haya matano mwanaume akiwa anakutomba. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo matano ambayo mwanaume wakati anapokuwa anakutomba hautakiwi kuweza kuyafanya, kwa sababu ni mambo fulani ambayo humfanya mwanaume kukata stimu za kuendelea kukutomba wewe mwanamke. Kwa hiyo kuna mambo haya matano ambayo nitaweza kuyataja hautakiwi kabisa kuweza kuyafanya, kwa sababu humfanya mwanaume kukosa stimu za kuendelea kukutomba. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba wakati unapokuwa unatomba na mwanaume kuna mambo matano ambayo hautakiwi katu katu kuyafanya kwa mwanaume, kwa sababu ni mambo ambayo unaweza kumfanya mwanaume kuweza kukata stimu za wakati unapokuwa anakutomba. Jambo la kwanza, kumuingiza kidole katika mkundu mwanaume. Ni jambo ambalo hautakiwi kulifanya kama wewe ni mwanamke ambaye hauhitaji kuweza kumkatisha mwanaume stimu wakati anapokuwa anakutomba. Kwa hiyo hakikisha unafahamu kwamba hautakiwi kuingiza kidole katika mkundu wa mwanaume kwa sababu ni jambo ambalo litamkata stimu mwanaume. Na pia jambo la pili, hautakiwi kunyonya mkundu wa mwanaume. Ni muhimu sana kujua kwamba kama unahitaji kuweza kuendelea yaani kutombana na mwanaume, hautakiwi kunyonya mkondo wa mwanaume kwa sababu ni sehemu mojawapo ambayo asilimia kubwa ya wanaume rijali hawatakiwi au hutakiwi kuigusa hiyo sehemu. Kwa hiyo hautakiwi kuweza kumnyonya mwanaume mkundu kwa sababu ni sehemu mojawapo ambayo hakuna mwanaume uhitaji kufanyiwa. Na pia jambo lingine ambalo hutakiwi kulifanya, kukata steam za mwanaume. Hii ni kwamba mwanaume anaweza kuwa anakutomba alafu ukachomoa mbao ukamwambia nimechoka. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo asilimia kubwa ya wanaume hujisikia vibaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba wakati mwanaume anapokuwa anakutomba hutakiwi kukata steam zake. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo huwa linakera wanaume. Na pia jambo lingine ambalo hutakiwi kulifanya wakati mwanaume anapokuwa anakutomba ni kuanza kutoa maneno ya kumshawishi kwamba haachi. Haya ni maneno au ni kauli ambazo zinamfanya mwanaume kuweza kujisikia vibaya, na hali hiyo hupelekea mwanaume kushindwa hata kuendelea kutombana kwa sababu huwa anakata stimu za kuendelea kutombana. Na pia kauli, mambo mengine au jambo lingine la mwisho ambalo hutakiwi kulifanya ni kwamba kulalamika. Mwanaume anaweza akawa anakutomba analalamika, naumia sijui nini. Hizi pia ni mojawapo ya kauli ambazo endapo kama utazifanya au endapo kama utaifanya hii kauli ya kulalamika huku unatoa machozi, ni jambo ambalo litamfanya mwanaume kushindwa kuendelea kukutomba wewe mwanamke. Nikumbushe pia kama unahitaji ushauri pamoja na video za kutombana, hakikisha unatumia message WhatsApp kwenye namba 0713728736. Kumbuka pia kama unahitaji ushauri zaidi pamoja na video za kutombana, hakikisha unacheck kwenye hiyo namba ambayo unaiona katika screen yako, na pia unaweza kupata hichi kitabu ambacho kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Hakikisha unapata hiki kitabu ili uweze kujifunza kiundani zaidi namna gani kuweza kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Naitwa Isaac Kanyankole.